Good morning to you, to you, to you. Today Jumamosi imekuja mapema kidogo because I'm busy in the afternoon. So tunaendelea na somo letu la njia 1001 za kukutana na Mr. Right au Mrs. Right, Miss, Mrs. Okay, Mrs. Right. Ah, wanawake tuna tabu from Miss to Mrs. Hi. Mrs. Right and Mr. Right. So jana niliachia nikasema kwamba we meet at the well. Yani hiyo ni point tosha tu ya mimi kukwambia people do meet at the well, yani tunakutanaga kisimani. Kizamani zamani, Stone Age, Jesus Age, miaka ya zamani kule watu walikuwa wanakutana visimani. Tulikuwa tuna sehemu za mpira, wakasema wanaenda kuangalia mpira, no. Ilikuwa kisimani tu basi ndio utakutana na kina dada. So visima vya sasa hivi vimedeveloped, eh? Kuna kila sehemu. Jana nilikwambia kuna pati za marafiki, nacho ni kisima kimoja. Misiba ni kisima, home show ni kisima. So leo tunaendelea tena na kudiscuss visima vitatu tena. Changamka. Haya, kuna hii hospital cafeteria, kantini za hospitali. Umeenda zako pale, umeona mgonjwa, muda hujafika, umekaa zako kantini, unasubiri muda wa kuona wagonjwa. Pale kuna watu, kuna vijana, kuna watu kila namna. So huwezi jua hapo unaweza kukutana na Mr. Right wako, lakini hapa kwenye hospital cafeteria ndugu yangu language. So unaonekana kwamba wewe ndio umevurugwa sana, kila mtu atakukimbia, unajifanya una makasiriko, yani wewe ndio una shida, eh? Hospital cafeteria, au kantini ya hospitali. Watu wanakutana huko jamani, Wasubiri subiri, vipi mgonjwa wako? Ah, mgonjwa wangu amelazwa, tunasubiri, anaumwa nini? Sasa unavyojielezea anti, au kaka, anaumwa kitu fulani, ah, pole sana, yani ile sympathy, mtu anaweza kukuchora. Au mwanamke ana kauli nzuri huyu jamani, mashallah. Ndugu zetu wanasemaga mashallah. Mtoto nimemuelewa. Oh, sio na kukaa kunywa soda afu kuja habari anti. Sorry. Naomba nikae. Kina mtu. Makasiriko. Vipi mgonjwa wako? Wa nini? Anakuhusu nini? Mamdogo. Jibu taratibu, hata kama unauguza. Ah, hujakuwa wa kwanza kuuguza bwana wewe, sije tumeuguza mpaka tumechoka. Na bado tunauguza. Mgonjwa wako anaumwa nini? Pole. Asante. Anaumwa nini? Haikuhusu. Ah, ndo unakimbiza hivyo tajiju. So huku kwenye cafeteria za, I mean, kantini za hospitali unaweza kukutana na madokta wamesoma, wasomi nini. Hiyo ni advantage moja hapo. Disadvantage ndo kama hivyo, unaweza ukajibiwa vibaya, ulizauliza maswali sana, ukaondoka na mtu yani disadvantage ziko nyingi, naomba nisikutishe, lakini ndo hivyo, tunaongelea both ways, shilingi pande mbili. So another way ya kukutana na nani? Na Miss or Mrs. or Mr. Right. Kuna hizi singing group jamani, muwe mnaenda singing group, community choirs, Kanisani kanisani huko kipindi cha Christmas hizi ndio utakiwa uvolunteer nyao, wewe umejifungia ndani. Christmas Carol Mlimani City pale utakiwa yani mwezi wa 11 wa 10 unaenda kuandikisha pale na uimbe imbe uonekane, watoto wanakuja, wazazi nani, vijana, single parent wako pale, wanaleta watoto wao, ukiimba imba sauti nzuri, unaweza ukaeleweka. Kanisani huku basi kama msimu umepita kuna kanisani. Jiunge kama una sauti ya kuimba jamani, sio kama sauti yangu ya kubembelezea. Unaenda kanisani unaimba, watu wanakuona. Huwezi jua, kuna aliyevurugwa, asiyevurugwa, kuna wanaopenda mwanamuziki, napenda mwimbaji, unaweza ukachomoka na wakwako kweli. So hivi vitu singing groups kwa kweli zina advantage zake na disadvantage. Singing, yani kuimba mziki, unavuta watu wengi sana. Yani hiyo ndo faida. Kila mtu anapenda mziki. Mimi mwenyewe napenda mziki kwa kweli. Yani napenda mziki, yani acha, yani nachanganyikiwa. So anywhere where there's music, I go. Churches, I go. Miziki yetu ya oldies kwa kina John Delinga, Usinikumbushe jamani, tujaenda muda. Acha tu Yesu kanikamata. Huko nakwambia na kucheza oldies. Ta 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 dum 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 dum. Everybody dance now. Yani hebu mimi nimeamka. Lakini disadvantages za singing group, kwa sasa hivi sijajua kwa huku Bongo. Unajua si tu yani Huku kwetu Ulaya singing groups zina attract mashoga sana, ndo wanapenda kwenda kuimbaimba huko, maopera manini, so that's a disadvantage. Lakini kibongobongo ndugu yangu, singing group ndo habari ya mjini, tunakutanika wote. Okay, number 3. Kuna hii wine tasting. Hii wine tasting I don't know kama wanafanya sana. Naonaga wanafanyaga Kempinski. Sijajua kuhusu Rotana, sijasikia, na Serena sijasikia siku nyingi, ila Kempinski waga wanatangaza sana. Kilimanjaro Hotel Kempinski wanafanya sana wine tasting, na nina ushuhuda wa watu ambao wamekutana kwenye wine tasting wameoana sasa hivi. So ukisikia kokote kuna wine tasting, dada, kaka, vaa vizuri, warembo wako pale. Unajua mambo ya kizungu au Uswahilini ndio waambia mtu wine tasting hiyo vipi? Anakunywa kwanza, hata hiyo, hata kama anakunywa hiyo hela anaweza ka-afford. Mimi sifundishi watu wakadange jamani. Mimi nasema hivi, nataka muolewe jamani, mkutane na Mr and Mrs Right. So hiyo inasaidia sana kwenye kubond, mnapenda wine, mnakutana, mna drink, mnaongea, mna mingle, mna exchange ideas, connection sana sana kwenye connection. Mimi naona connection sana sana kwenye wine tasting kunakuwa kuna connection nyingi sana. Unakutana na watu tofauti, wafanya biashara tofauti, wafanya biashara wakubwa wadogo. Ndio mambo yetu bwana. So Chibuku oye, Ubungo hapo katikati. Na haina ubaya, lakini ndio hivyo. Potential men utapata kwenye wine tasting. So kokote utakaposikia kuna wine tasting, mamdogo kimbia, kaka sugu, bachelor sugu kimbia. Kuna eligible wife materials huko wanaitaga. Na pia wanaume pia huwa wanapendaga wanawake ambao wanapenda kutry new things. Wine ikiwa inclusive. So that's the secret about men. So women, amkeni, amkeni. Faida za wine tasting inakupa elimu, natoa opportunity kukutana na watu tofauti tofauti. Disadvantages, hasara zake kwa kina sisi ambao hatunywi wine. I'm sorry, I don't drink anything, especially wine. Sinywi alcohol, sinywi chochote mimi, I'm just sober sober. Hii itani disappoint sana, yani nitakuwa kama naenda kuboa watu. So naona kama nitakuwa niko bothered, naenda kusindikiza watu. Kwa hiyo kwa mimi disadvantage yangu itakuwa ni hiyo. Na pia kama hunywi wine watu watakusoma haraka haraka. Kwa hiyo sasa hiyo itakuwa ni disadvantages. Okay, naomba nilete ya 4 kwa sababu it's a weekend. Kesho Jumapili tutaendelea. Kuna hii kitu kinaitwaga 30th birthdays. Mtu anatimiza miaka 30 au anatoka miaka 30 anaingia 40. Wanaitaga third floor, fourth floor, fifth. Sasa huko kuna kina sisi, sasa kina sisi, kina fifth floor, sixth floor huko. Huko utakuja kutuambia nini? Unataka mume? Tulia. Wewe baki third floor na fourth floor huko. Zikitokea hizi party, naonaga sana society ya Nigeria na Uganda na Rwanda. Sasa hivi Rwanda wamekuja juu sana. Hii Afrika yetu, hata South Africa wanafanya sana. Mtu akiwa na 30th birthday inakuwa ni kama big birthday fulani. Kwa hiyo sasa ukikutana na hizo party, mama mdogo changamka, kimbia, nenda umingo, upeleka zawadi, chochote, ukutane na watu, connect. Inaweza ikawa sio lazima kwenye mambo ya kutafuta sana wapenzi, sijui mume, sijui nini. Kuna connection jamani, shilingi ni pande mbili. Ikikosa mume utapata connection ya biashara, ya kazi, marafiki, kutengeneza marafiki. Mimi na marafiki nimekutana kwenye mapati ya miaka 30 huko mpaka leo tumekuwa ni mashoga wa kushibana, mashoga wa kupita na kupitua. So hizi patipati hizi jamani, msiwe mnakosa, ni nzuri, zinasaidia, mtaongea vitu vingi, mtaongea experience. Mwingine anakuwa kama amepata ukichawa 30. Oh, unasema ukichawa 30, yani unapata kama sio inaitwaje hili neno kwa kizungu, God. Yani kama umewehuka fulani, yani you are scared at the same time, yani unakuwa unasema jamani nimefika 30 sijaolewa. Kwa hiyo utakutana na 30 wengine ambao wana wasiwasi wasiwasi, ukawatiatia moyo, kumbe na wewe umo umo unabinuka nao, si ndio vijana? Wanaume wamenielewa. Okay, maana yani ndio hivyo, birthday yani 30s, in the 40s Haiwi scared yani mtu hataonyesha kama 30s. Unajua jamani, I'm 30, I'm turning 30, jamani sijaolewa, sina watoto. Vilio vinakuwa vingi. Kwa hiyo men tends, hiyo ni disadvantage. Men tends to kutake advantage hapo. Yani hey, they are desperate, ngoja na mimi nipite naye. Wanaume wa kibongo. But in our 40s, kama mtu atakuwa anaongea hivyo, basi huyo ana stress zaidi. Kimbia. Kwa sababu in the 40s, hata kama mtu ana stress, kwanza hatafanya hiyo party. Sijui, unaona Nigerians they are just crazy. Huku Bongo Bongo hamna mtu mwenye 40 akathrow a big party ya watu waje. No. Atafanya tu maybe small gathering ya mashoga na maybe family, kate keki, my big 40, ata yani keep it to yourself. Hamnaga sana, sioni huku Bongo, lakini hizi nchi za Afrika Magharibi, Afrika Mashariki huku upande mwingine wanafanya sana. Sijajua kuhusu Kenya. So ukikutana na hizi party, mpendo wangu, hebu jimingo mingo huko. Ehe, kimbia. So usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapa chini, na kushare kwa wengine. I hope mmefurahia somo letu la njia 1001 za kukutana na Mr. or Mrs. Right. Jamani, pambaneni eh? Maisha ni mchaka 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 sana. Yaani hivi nikikufundisha hivi ukifanyia kazi, yani trust me, na unamuomba na Mungu, unatoa na sadaka, kwani usionekane? Mungu hawezi. Mimi nakumbukaga dada yangu aliniambiaga zamani, you always lock yourself in a room. Who is going to marry you? Huyo Jesus hawezi kukuletea mwanamume kitandani. That's another story for another day. Maybe in a Jesus freak. Hawezi kukuletea kitandani. Come out. So utatolewa out kwa lazima. So I thank God I made it. So na mimi nakushauri na wewe usikae ndani. Nobody anakuweka. Yani very rare. Yani kama kwenye 10 mmoja sana sana ndo alibahatika kukaa ndani, mume akamfuata huko huko ndani. Labda awe anajua whereabouts au ameambiwa na mtu fulani ndisho sehemu fulani, nenda kamchumbie hivyo. Lakini most people waliopata ndoa wakakaa kwenye ndoa ni wale ambao walitoka, wakaonekana, wakatongozwa, wakaolewa. Toka mamdogo, toka dada, toka kaka, ukaonekane. Kama una bichwa kubwa uonekane, kama una likomwe uonekane, kama viguu filimbi uonekane. Just onekana. Kama una maziwa makubwa uonekane, kama una kigimbi uonekane, kama cheusi mangala uonekane, kama mweupe pazia uonekane. Yani kama mfupi mrefu uonekane. Mtu aamue mimi nimempenda hivi hivi na ufupi wake na bichwa lake na chogo lake na komwe lake. Yani mtu ameamua. Oh, taka kuleta ndoa za Kihindi hapa mpendwa. Shauri yako. It only works for who in the Bible? It only works for Rebecca. Aenda kutafutiwa mke, Isaka alitafutiwa mke. It worked for alitafutiwa tena mke. I think Naomi, lakini Naomi alitoka akaenda shambani akalima, yule bwana akamuona. It only works for Esther kwa sababu alikusanywa wote sehemu moja, mfalme akapita nao wote ndo akaamua kumuoa Esther. Only two people I think kwenye Bible ili worked, aliconnectiwa. I think na mamake Yesu, but Mariamu alionekana kisimani bwana, Yusufu akampenda. Something like that. I think hawafiki watu wanawake 10 kwenye Biblia ambao waliletewa, yani walienda kuchumbiliwa nyumbani. Wengi walitoka wakaonekana. Wengi wachache sana, yani hawafiki 10 ambao walikuja kuchumbiliwa nyumbani au alikuwa referred to, but many walitoka. Soma mdogo toka, kaka mdogo toka, baba mdogo, mjomba toka. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare hapa chini.